Migori ama Kajiado? Kajiado, His Excellency Ole Lenku na wabunge wenzangu na Wamasai wote, hamjamboni watu ya Kajiado? Tusalimiane kwa mkono. Mheshimiwa Rais, mambo ya siasa ni ngumu. Mambo ya siasa ni ngumu, Mheshimiwa Rais. Nimeshangaa sana. Nimeona hapa Mheshimiwa Memusi ameongea. Amesema anataka umalize term yako ya mbili, tupate mtu ambaye anafata nyayo zako na anafanya kazi kama wewe. Na nimekuwa nimeongea na yeye the whole of last week. Hata wakati tulikuwa tunabadilisha makamati tumeongea. Na aliniambia hiyo mtu ni wewe. Sasa hii amekuja hapa hawezi kusema jina yangu. Your Excellency. Hawezi kusema jina yangu. Mimi nimeshangaa sana. Hata nilikuwa nataka kuacha kuongea. Aliniambia baada ya President Ruto ni wewe ndio mtu mzuri sana. Sasa hapa amesema amewaachia hapo tu, tutalete mtu mzuri. Siasa ni ngumu. Your Excellency, siasa ni ngumu, lakini hiyo wacha tu tutajadiliana huko bunge. Your Excellency, nimeshukuru leo kuja kwa sherehe ya mama wetu PS Pareno. Mheshimiwa Rais, vile unajua kama mwanzilishi wa chama chetu cha ODM, wewe mwenyewe uliwacha Madam Pareno kwa ODM, na yeye alikuwa kiongozi wetu wa ODM, alikuwa chairman ya National, chair lady ya National Election Board. Na iko wakati mimi mwenyewe kabla sijapata nguvu ndani ya ODM alinikataza tiketi ya ODM. Tumesameana leo hapa nje, tukasema hiyo maneno imepita, tuwache, tuendelee mbele. Hata wewe ndio umeleta maelewano hapo kwa chai. Your Excellency, she was also a member of the EALA kupitia ODM. Amekuwa nominated senator katika chama chetu ya ODM na sasa ni PS katika serikali yako. Your Excellency, she was very, very close to Baba also. She was very powerful around Baba. Her word was final. Ukivurutana na yeye kwa Baba atakushinda. Angalau hata kama mimi nilikuwa mtu ya mkono, saa nyingine alikuwa ananyorosha mimi. So Your Excellency, tumekuja vile askofu amesema, utakaponitendea nitaandaa sherehe ya kushukuru wewe. Sasa tumekuja kwa hiyo sherehe leo ili tushukuru Mungu na tushukuru pia wewe na Baba kwa kuona yeye anaweza fanya hiyo kazi. But Your Excellency, I want to take this opportunity to demystify propaganda na uongo ambayo inaendelea katika chama yangu ya ODM. Na unajua baada ya Baba sisi ndio ODM. Wengine wanasema mimi ni fulani ama sisi ndio fulani. Sisi tunasema sisi ndio ODM. Sisi ndio tumebaki kama baada ya Baba kwa ODM. Your Excellency, kuna propaganda wengine wanaeleza ati wale watu wametoka kwa ODM na wameingia kwa serikali yako, wameingia kwa hiari yao, hawakuletwa na Baba, wameingia kivyao. Nilisikia senior counsel anaitwa Orengo akiongea juzi palingine huko kwetu ati hao wameingia kivyao. Your Excellency, wale uliingiza kwa serikali yako kupitia chama chetu cha ODM, minister moja yao akiwa hapa anaitwa Opiyo Wandayi, Your Excellency, alikuwa minority leader. Baada ya kutoka kwa hiyo ofisi ndio mimi nikaingia. Joho alikuwa deputy party leader wetu. Oparanya alikuwa deputy party leader wetu. Mbadi, Minister of Finance, alikuwa chairman wa chama kwa miaka 10. Mulikaa chini na Baba mkaelewana, mtengeneze serikali inaitwa broad based. Na wewe vile unajua Baba na umefanya na yeye na mulikuwa pamoja kwa chama ya ODM. Wewe unajua wiko mtu anaweza toka kwa Raila aingie kwa pali pengine bila yeye kukubali, si atakumaliza hapa duniani? Hiyo uongo tuache. Wakati sasa mumeenda, na mimi nilikuwa mtu ya mkono ya Baba. Iko mambo mingi mimi najua, lakini sitaki kuongea, nitaongea siku moja. Wakati sasa mumeamua, mumetengeneza 10 point agenda na mkasema ya kwamba tunataka kufanya kitu inaitwa inclusivity. Ukakaa chini na Baba ukaambia yeye, Alete PSS 10. Then baadaye mkaona hiyo haitoshi kwa sababu wale watu mnataka kuleta ni wengi kutoka makabila na counties tofauti tofauti, mkafanya ikuwe 14. Mimi nilikuwa hapo tu. Na mkalete kutoka Kajiado, kutoka Samburu, kutoka Siaya, yule mtu amechukuliwa Siaya hata ako hapa nimemwona. Kutoka Migori, kutoka Garissa, Wajir, Kilifi, huko. In the spirit of the implementation of the 10-point agenda, ukapanua serikali yako ili tukue na inclusivity, watu wakuje pamoja. Sasa mtu anataka kuniambia ati 10-point agenda bado haijafanywa na Pareno ni PS. Tena ukaenda mbele mkasema ya kwamba ODM imelia ya kutosha. Mumelia mambo ya justice, mumelia juu ya human right, mumelia mambo ya constitutionalism ambayo iko ndani ya hiyo 10 point agenda. Ukasema wacha nifanye PS ya ODM ndio akuwe in charge ya human right, constitutionalism na justice. Ukaweka Pareno kwa hiyo ofisi. Hiyo sio implementation ya 10 point agenda? Kama sisi wenyewe ndio tumepewa kazi ya constitutionalism, human right and justice. Umekaa hapa ndio kuja kusherekea, unataka rais afanye nini zaidi ya hiyo? Ya ingine, Your Excellency, ni ya kwamba baada ya kwenda mbele tena unajua ni vile tu baba hatukujua kifo itakuja. Mimi nakwambia kama baba bado angeishi, 60% of this government ingekuwa ODM. Tulikuwa tumefinya watu, tunasukuma watu nje, watu wengine ya UDA sijui nini, lakini president pia analia, hii ni watu yangu, mimi ndio UDA bana, sisi ndio watu bana, ni kifo tu, kifo tu. Watu wa ODM ndio wangekuwa kwa hii serikali kabisa, lakini hata saa hii bado tutapambana hapo ndani. Maoni ambayo iko ndani ya ODM ni maoni mbili, maoni tofauti. Kuna wale wanasema tuko katika serikali ya broad based, tutengeneze mazungumzo ili tunegotiate ndani ya broad based, tutengeneze serikali ya 2027 tukiwa na President William Ruto. Na kuna ile maoni ya pili wanasema tutoke kwa serikali tuende kwa opposition ndio turudi kwa serikali. Hiyo ni barabara ya kwenda Mashuru, hiyo ambayo imeharibika. Ati sasa unaniambia tutoke kwa serikali tuende kwa opposition kwanza, tuende tukunywe chai na wakina WAMUNYORO na wengine, then tukunywe chai huko turudi tena. Sasa nani amekuambia nafasi yako itakaa tu namna hii? Hiyo ndio maoni tofauti. Sisi tuko katika maoni ya kusema tukae kwa serikali ya broad based, tu negotiate na UDA, tupate vio vyetu, tujenge nchi ya Kenya. Sasa kwa kumalizia, inclusivity imefanyika katika nchi yetu. What is even bigger ambayo imefanyika katika nchi yetu under President William Ruto ni economic inclusivity. Kwa sababu kila pahali hapa Kenya saa hii, vile mimi natoka Migori, mimi serikali ambayo ilifanya kazi, kwa sababu tumekaa kwa opposition ya kutosha, serikali ilifanya kazi huko ya mwisho ilikuwa serikali ya ukoloni. Hatujaona serikali ya Jomo Kenyatta, hatujaona ya Uhuru, hatujaona ya Kibaki, kwa sababu hata county commissioner ofisi anakaa huko Migori ni ile koloni aliwachia yeye, hakuna ofisi alijengewa mpya, hakuna kitu ilifanyika huko. Saa hii kuna masoko zinajengwa, kuna barabara inajengwa, kuna hospitali inajengwa, ndio tumeona serikali. Sasa mtu anasema tuende kwa Munyoro. Mimi huko wa Munyoro sijui barabara ni wapi, lakini watu wa ODM hawezi kwenda hiyo njia. Sasa Your Excellency, under the framework now of ODM, under the framework of the broad based, tutahakikisha ya kwamba tumeleta watu wetu pamoja. Lakini nataka kusema hivi kama kiongozi ya ODM, ya kwamba ODM kama chama, you know there are only two national parties I see in Kenya, ODM and UDA. But ODM itasimamisha viongozi kutoka MCA mpaka deputy president. President ndio bado tunazungumza kwa sababu baba alikufa na alituacha kwa President William Ruto. Sasa hapo hapo sijapata mtu ya kusimama bado. Hii watu wanarukaruka ndani ya town, hakuna pale unaweza enda, atashinda hawa asubuhi na mapema. Tutasimamisha kila pahali. Najua rafiki yangu Katoo anasimama hapa, nilikuwa na yeye na mkutano mbili. Nilikuwa na yeye na mkutano ngapi?
Nilikuwa na shauri yeye, ingia ODM, sasa tuko broad based, hakuna haja wewe kukaa tu kwa UDA. Hata UDA ni chama yetu, wacha tutaona vile tutapangana hapo. Tumekubaliana, lakini sasa tutahakikisha ya kwamba serikali ya broad based na vyama ambayo ziko ndani ya broad based tutahakikisha ya kwamba ndio wametengeneza serikali ya 2027. Kwa kumalizia, Your Excellency, kwa sababu mimi ni kiongozi ya bunge, tumekaa mkutano juzi bunge na tumeona mambo ambayo serikali yako ililete bunge. Imelete mambo ambaye bill ambaye nafikiri tutamalizia kufikia tarehe 10, 12 March, ambaye inaitwa National Infrastructure Fund Bill. Hiyo ni kitu ajabu sana. Hiyo mambo inafanyika kwa very few African countries. Nimefanya uchunguzi South Africa, Nigeria, zingine ni huko bara Uropa na Amerika. Hiyo ni fikra ambayo imeletwa na rais mwenyewe ya kwamba anataka kutengeneza fund ambaye sasa mali na pesa na rasilimali ya nchi ikipatikana inawekwa kwa hiyo fund, na itahakikisha ya kwamba imefanya vitu kubwa kubwa kama hizi mabarabara kubwa kubwa, airport kubwa na